Baba Abate Pambo, karibu kwa neno.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Wahashamu askofu wasaidizi, itifaki imelindwa na kuzingatiwa sana na nyinyi wote taifa la Mungu Kristo. Neno dogo la shukurani pamoja na utambulisho mdogo. Kwanza kabisa tumekwisha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu haya yote kwa njia ya sadaka takatifu ya misa iliyoadhimishwa. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tukisema, imarisha e Mungu yote uliyoyatenda kati yetu. Amina. Tunatumia nafasi hii kushukuru uongozi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwanza kabisa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu, ambaye baada ya haribiko la kihistoria hapa Pugu tarehe hiyo ya 13 Januari 1889, miaka 110 baadaye, yaani mwaka 1999, alitualika wa Benediktini kurudi mahali hapa na kufanya utume. Baba Mwadhama, tunakushukuru sana. Baada ya lile haribiko tulitawanyika kila huko kuelekea kanda korido ya kusini na korido ya kati hapa kati kusini. Lakini kwa mwangaza wa Mungu, kwa uvuvio wa Roho wa Mungu, ukaona ni vema tufike mahali hapa, turudi mahali hapa ili kupapatia maana zaidi mahali hapa. Na sisi wenyewe kama Wabenediktini tusisahau historia, tukarudi hapa. Na ndiyo maana natuona hapa. Na monasteri yetu iliyoharibiwa iliitwa monasteri ya Mtakatifu Benedikto Pugu, monasteri ya kwanza katika shirika letu kwa sababu za kihistoria. Na sisi katika utumishi wetu tumeipandisha hadhi ambayo ilikuwa ni nyumba ya kitawa kuanzia mwaka huu 1999 na kuifanya kuwa monasteri ndogo. Na tunaendelea kusali na kusikiliza uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ni tamanio letu lengo lile la waasisi wetu lililoharibiwa hapa katika nyakati za kihistoria siku moja litimie, tuwe na monasteri timamu ya Kibenediktini katika ukanda huu. Tunakushukuru Mwadhama kwa ujasiri wako na kwa maelekezo yako ya kichungaji na kituo chetu cha hija ambacho ni sehemu muhimu katika historia ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na sio Jimbo Kuu la Dar es Salaam tu, na majimbo yote yaliyozaliwa kutoka katika jimbo la Dar es Salaam. Hiki ni kituo cha muhimu chenye hadhi kubwa ya kihistoria. Kina hadhi kubwa ya kihistoria. Hivi ni vema kweli kupaenzi na mipango yote inayoendelea katika kukipatia shape kwa lugha ya kuazima iendelee vizuri. Tunakushukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi kwa kuturuhusu tuendelee kushiriki katika maadhimisho haya sisi wa Benediktini kwa namna ya pekee zaidi na kutupatia pia nafasi ya kusema neno. Mimi nasema tena mara ya pili hapa kwa sababu ni abate mwenyeji. Hii monasteri ya Pugu ipo chini ya uangalizi wetu wa Abasia Roho Mtakatifu Mvimwa. Ndio maana naongea hapa. Asante sana Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi kwa kutualika kushiriki katika maadhimisho haya kwa namna ya pekee zaidi. Nasi tunatumaini na tunatamani kuendelea katika roho ya utii kushirikiana nawe na uongozi mzima wa jimbo kadiri Mungu atakavyopenda kutoa huduma kwa mahujaji wanaokuja mahali hapa. Na sasa kwa unyenyekevu mkuu, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunaomba tujitambulishe sisi kwako na kwa waamini walioko hapa. Katika adhimisho hili tupo sisi maabate wa abasia nne za Tanzania. Katika nchi yetu kuna abasia nne, na kama tulivyosema, baada ya shirika kuanzishwa, nyumba ya kwanza ya kitawa ilianzishwa huku kwa sababu za kihistoria. Utawa, nyumba yote ya kitawa haikuweza kuanzishwa Ujerumani kwa sababu serikali ya Ujerumani kipindi hicho ilikataza jambo hilo, lakini iliruhusu katika makoloni yake. Haikusema neno katika makoloni yake, ndivyo ilivyowezekana. Kumbe katika nchi yetu tuna abasia nne. Kuna abasia ya kwanza kabisa ni abasia ya Peramiho, ambapo kwa sasa wana kiongozi wao Priori Melchior Kayombo. Tafadhali usimame. Asante. Na abasia ya pili ni abasia ya Ndanda, ipo upande wa kusini, jimbo la Mtwara. Kuna abate Christian Temu yuko pamoja nasi, tafadhali usimame. Na abasia ya tatu ni abasia ya Hanga ambayo ilizaliwa kutoka Peramiho. Kuna abate yuko hapa, abate Octavian Masingo, tafadhali usimame. Na abasia ya nne ni abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa ambayo ilizaliwa kutoka Hanga, na nimeshasimama tayari, nipo hapa. Pamoja nasi wako watawa ambao moja kwa moja au kwa mzunguko wanazaliwa kutoka katika kituo hiki, kitovu hiki cha Pugu. Watawa wa kiume na wa kike kutoka abasia hizo zote pamoja na konventi zote za Tutzing, Ndanda na Peramiho na mashirika mengine yaliyozaliwa kutokana na Peramiho na Ndanda. Tafadhali wa Benediktini tusimame tuliopo na ndugu zetu wa Camaldolese kwa ushiriki wetu. Neno hilo lathibitisha kwamba damu iliyomwagwa hapa ilikuwa ni mbegu ya uinjilishaji na sisi ndiyo matunda yake, na tunaendeleza moto ule ule. Pamoja nasi Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kuna washiriki wa utawa watatu kadiri ya maelekezo ya Mama Kanisa Mtakatifu. Tunao wa Oblati wa Mtakatifu Benedikto. Kama mpo Oblati msimame. Hawa wanashiriki roho ya Mtakatifu Benedikto wakiishi katika maisha yao ya kawaida, wana vifungo vya ahadi na sio vifungo vya nadhiri kama watawa. Basi sote kwa pamoja tupo hapa katika adhimisho hili kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii. Pamoja nalo, katika kumalizia, ningependa, kwa sababu nimepata maswali, ningependa kutoa tofauti iliyopo kati ya maabate na maaskofu. Hawa niliowasimamisha wenzangu maabate, sisi ni wakuu wa monasteri kadiri ya mapokeo ya kanisa. Ninaenda kifupi kifupi, na Mama Kanisa Mtakatifu akatuachia mapokeo hayo katika uongozi wetu. Wale walio maabate tuna ishara za nje zinazoonekana za maaskofu, lakini sisi sio maaskofu. Askofu anawekwa wakfu. Askofu anawekwa wakfu, na kadiri ya sheria ya kanisa anawekwa wakfu na askofu. Hivi aliye na daraja la uaskofu anatoa daraja ya uaskofu kwa anayetarajia, aliyeteuliwa kuwa askofu, kwa padre, kwa shemasi, kwa sababu ana ukamilifu wa ule ukuhani, anawekwa wakfu. Sisi maabate hatuwekwi wakfu, tunabarikiwa, tunapewa baraka ya uabate. Ukiangalia haraka haraka utafikiri ni wamoja. Sio wamoja. Askofu anawekwa wakfu, mapadre kwa lugha ya darasani hiyo ni ontological difference.
Ni ordination. Hivi vya nje ni physical difference na physical similarities, lugha ya kuazima. Tunapewa baraka ya uabate. Na ukitulia sana utakuja kugundua kwa nchi yetu, lakini kwa nchi yetu tu. Askofu ana kofia ndogo ile inaitwa skull cap kwa lugha ya kuazima. Sijui kwa Kiswahili inaitwa nini, Baba Mpwaji angenisaidia. Sisi hatuna ile, yani kivua mitra sina kakofia kekundu. Yani ili usikosee. Na ninafanya wajibu wowote ninaotumwa na askofu kadiri ya daraja langu la upadre na hadhi ya ofisi ya uabate. Hivi siwezi nikaja jimbo kuu la Dar es Salaam nikaanza kuvaa hivi na kuvaa na niko na bakora mpaka niwe nimeruhusiwa na askofu jimbo mwenyekiti aniruhusu kufanya matakatifu na kutumia insignia, ishara za nje za kiaskofu. Hiyo ni tofauti ya nje nje. Siwezi kutoa daraja ya upadre kwa sababu sina utimilifu wa daraja ya ukuhani. Siwezi kutoa daraja ya ushemasi. Ila vingine vyote nikitumwa, nikitumwa, nikitumwa nafanya. Hilo ndilo kanisa Katoliki. Maabate wenzangu sivyo hivyo? Sija baadaye mkaniomba nijieleze vizuri. Basi hiyo ndio tofauti. Mengine tunaweza kuongea zaidi. Basi samahani kwa heshima kabisa, nilisahau kumtambulisha abate mstaafu Dennis Ndomba, abate wa Mvimwa, abate mstaafu wa Mvimwa, na sasa anafanya utume wake Afrika ya Kusini. Baba samahani sana. Basi bahati mbaya sina saiti mila hivi nishindwa kuona. Basi baada ya shukurani na utambulisho huu, nipende kukushukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kutuadhimishia matakatifu haya, na niwashukuru nyote kwa mahudhurio haya. Tuendelee kuwaombea hawa ndugu zetu waliomwagwa damu yao hapa, ili Mungu akipenda siku moja kadiri ya mpango wake wa ukombozi waandikwe katika orodha ya watakatifu, na huko wawe waombezi wetu, nasi tunapopiga mbio kuelekea makwetu ya mbinguni, siku moja tukutane huko mbinguni. Asanteni sana.